Na bado ni heka heka ama utamu kunoga wa Mlango Super Cup 2024.
Tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa.
Hapa ndipo mahali ambapo tuliziangalia dakika 90 kati ya Dortmund FC na Magome, lakini mambo yamekuwa ngoma nango kweli kweli, 0 kwa Dortmund, 0 kwa Magome. Na hapa niko na team captain wa timu hii ya Dortmund, Philemon Masenga. Na pointi moja mpaka sasa, na hii ni game ya pili. Shida hasa iko wapi, Philemon?
Hii ni game ya tatu.
Ya tatu, yes.
Tuna pointi moja. Japo endapo tumepungukiwa na wachezaji wetu kadhaa leo hawakuwepo, ila tukajaribu kupambana tukatafuta pointi tatu, ila tukakosa. Mungu akatujalia pointi moja. Tumepungukiwa na wachezaji chini ya watano.
Vijana tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa
Kwa hiyo ni pengo kubwa sana.
Unafikiri sababu hasa ya kukosa pointi tatu muhimu leo hii ni kukosa hao wachezaji ambao wamekosekana leo hii?
2024. Vijana waandishi mkapewe kazi, vijana mkajiandikishe ili mambo yaende.
Hapana, yani wachezaji sawa, lakini kingine naye uwanja, mazingira sio rafiki. Yaani uwanja ni mbovu sana. Kwa hiyo tumepambana, tumeshindwa kupata pointi tatu, itabidi tuzuie ili tusipoteze.
Mkesha wetu kwa sasa vijana kushika hatamu
Lakini uwanja, mazingira sio rafiki.
za serikali za mitaa
Ndio maana tumeshindwa kupata pointi tatu.
Hongera kwa pointi moja, lakini tutakie maandalizi mema pia ya game ijayo.
tukajiandikishe ili tuweze kupiga kura na kupigiwa kura.
Tunashukuru.
Kocha
Naam, ni Philemon Masenga huyo akisema aliyosema.
Naona mgeni wangu Feruzi amechukua fomu hii.
Na hapa niko na head coach wa timu hii ya Magome, mwalimu, kwa namna yoyote suluhu ya moja amini 0-0 imekubeba, lakini huenda hayakuwa matarajio.
Kibwe,
Ulikwama wapi kuipata pointi moja na ukakosa pointi tatu muhimu leo hii?
Tuseme kama tulikwama wapi, ni matarajio ya mchezo. Kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kufungwa na kusare. Kwa hiyo haya ni moja ya matokeo kati ya matokeo matatu ya mchezo. Basi nitajipanga kwa gemu ijayo na hakikisha timu yangu niipatie ushindi.
Kwenye game ya kwanza naona Aidali Musa hakuanza, lakini alianza pia Hamis Kimenya, lakini Hamis Kimenya leo pia ameanzishwa bench. Ilikuwa ni mipango ya mchezo ama ilikuwaje?
Aidali mechi ya kwanza nilimpata kipindi cha pili, akaja kuperform vizuri mpaka michezo yote hii miwili nimekuja kumpanga kipindi cha kwanza. Nakuja kumwangalia Kamenya, kuna nikataka nimwanzie sababu kuna damu changa ambazo nilizozitegemea zitakuja kufanya kazi kabla dakika hata 30 ama 35. Lakini pia mpaka ameenda mapumziko pasipo kupata goli, nikamwingiza mshambuliaji wangu Ali Kamenya, na yeye hivyo hivyo hatukufanikiwa kupata goli. Ni moja ya mchezo, tunajipanga na michezo ijayo, na ahidi mashabiki wa timu ya Magome FC wanaoipenda Magome wasichoke kutupa moyo, wasichoke, watusapoti ndugu zao, tutapata ushindi.
Unaweza ukaniambia kwa uchache hasa kwamba inaweza ikawaje kwenye game ijayo, maandalizi yakoje?
Game ya maandalizi yajayo tunaipanga vizuri na tunaahidi tupate ushindi, maana mbele pointi zetu ndio ambazo zinasababisha tukakae pale kileleni.
Kibwe akitoka ingia.
Kwa hiyo mechi inayokuja sitofanya makosa, nitajitahidi nipatie ushindi timu yangu.
Hongera kwa pointi moja.
Nashukuru.
Yes, ni mwalimu huyo wa timu ya Magome, lakini hivi sasa ni captain ama team captain wa timu hii ya Magome, Kibwe. Kibwe imeonekana ni ngumu zaidi hasa kuipenya ngome ya Dortmund, lakini hasa mlikuwa mkiipenya mambo yanakuwa magumu kwenu. Siri hasa ilikuwa wapi ya kukosa nafasi nyingi hasa? Shida hasa ilikuwa wapi?
Kikubwa kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika sehemu hii salama. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo inawezekana mpira ukawa mzuri, na sisi tukajaribu kupambana tupite, lakini imeshindikana. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema hakuna kibaya. Mimi kwanza nashukuru mchezo ulikuwa mzuri. Au vipi? Yaani kiuhalisia, yaani mpira si mchezo, kila mtu mpira una matokeo matatu. Na kila mtu atakachotokea, kila mtu amekipata kile kilichotokea kwenye mpira. Hakuna kigeni kwenye mpira. Yaani kikubwa ni kwanza hata ukinani hata ukimlalamikia mwamuzi sio jambo lake, sio jambo lake. Yaani tufanye kazi tuleta uwanjani.
Kocha akitoka ingia, akitoka unaingia.
Mwamuzi ana jambo lake, tuna jambo letu. Vipi? Ngome kiukweli mpira ulikuwa mzuri pande zote mbili kiukweli. Yaani sio ni bezi kwangu au sibezi kwa mwingine. Ila tu Mungu amejalia tumetoka mpira suluhu, kila mtu apata pointi moja, sio mbaya.
Game ya kwanza Magome dhidi ya Pingo ilikosekana. Unafikiri sababu ya mwalimu leo kukuanzisha ilikuwa ni ipi? Uzoefu wako ama nini?
Kikubwa mechi ya kwanza siku organize na viongozi. Mimi kwa naenda kama mshabiki naangalia kila sio Magome tu, mechi tofauti tofauti hadi Miembeni naenda kuangalia.
Lakini baada ya kuona umuhimu wangu una nani unawezekana kuwepo pale, ndio nikabidi niongezee kwenye game nyingine. Umeona, kwa hiyo sio mbaya, nikaja nikapambana mechi ya pili kwa matokeo. Lakini kutokana na mechi ya tatu sio mbaya, tumepata pointi moja. Sio mbaya sana, tofauti na kufungwa kwa game zote tatu. Ndio kweli uhalisia.
Hongera kwa pointi moja na nikutakia maandalizi mema pia kwa game ijayo.
Asante sana.
Naam, ni team captain huyo wa Magome, na sasa tunaangazia kwa upande wa Dortmund. Mwalimu, hii ni game ya tatu, ya kwanza ndio hivyo, ya pili ndio hivyo tena, lakini ya tatu hii umesuluna, una pointi moja mpaka sasa. Unaweza ukaniambia shida hasa ni nini? Matokeo yamekuwa namna hii, una kikosi kizuri on paper, una wachezaji wenye majina mazuri, lakini mpaka sasa hivi mambo ni magumu. Shida hasa ni nini?
Asante, nashukuru. Kwanza ni jambo la kwanza kumshukuru Mungu kwa hatua tuliofikia hadi sasa, lakini sisi kama unavyoona, kama kwenye kozi ya jeshi wenyewe wanakuambia ni orientation course, kwamba tunaenda mdogo mdogo. Kozi imeanza ndio kwanza, sasa tupo kwenye 6 weeks. Sisi tumejipanga, lakini tumejipanga vizuri. Pia kunakuwa na baadhi ya wachezaji tulitegemea mbele leo wangekuwepo, lakini walienda kwenye interview. Kwa hiyo kidogo imewapa changamoto wachezaji wengine. Walitegemea kama wachezaji wangekuwepo, lakini hadi saa 8 mchana wanaambia wachezaji hawapo. Kwa hiyo kidogo iliwatoa katika ile hamasa ya mchezo. Lakini yote kwa yote Mungu amesaidia. Wamejitahidi wachezaji kadri ya uwezo wao na Mungu ameongoza na hadi tumepata matokeo ya sare, pia jambo zuri.
Niliona umeanzisha Yahaya Abdullah Mbiru, Deogratias Aloisi. Hawa kwa asili ni masweka na lakini baadaye ukamtambulisha mchezoni Mapolo. Lengo ni kwamba kuforce ile striking force iwe kubwa zaidi na upatikanaji wa goli. Unataka kuniambia kwamba ni nini ambacho uliwamezesha, nini wakafanya na imekuwa ndivyo sivyo?
Ni kweli kulingana na utaratibu na striker ambaye yule wa nyingi tunamwanzishaga kipindi cha pili kulingana na mfumo wetu, yani mfumo wangu wa technique ambaye yako mimi kocha, na kipindi cha kwanza. Lakini yote kwa yote midfield pale hawakuwa makini kwa ajili kuwapa mipira mwisho wale wachezaji, lakini tumemuingiza yule kwa lengo mipira mwisho anapopata aweze kupiga moja kwa moja ili tuweze kupata magoli. Lakini yote kwa yote tunasema haikuwa bahati yetu. Haikuwa bahati yetu. Wale tuliwatarajia kuwaingiza watu ambao tupate ushindi, lakini wameingia hakuweza kufanya vizuri. Lakini ni jambo kumshukuru Mungu, tumefanya vizuri leo, tumetoa sare, lakini awamu ijayo mechi inakuja tutafanya vizuri zaidi na tutapata ushindi na tutakuwa kinara katika mashindano hayo katika kundi letu.
Swali ambalo binafsi nilikuwa najiuliza na hata nafikiri mashabiki wengine walikuwa wanajiuliza ni nafasi sahihi hasa ambayo alikuwa anacheza Kinga Kitego ilikuwa ni ipi kitaalam?
Yule Kitego mwenyewe alikuwa anamaliza namba 6. Alikuwa anamaliza namba 6 na ni mchezaji ambaye alikuwa machachari, alikuwa atulii uwanja mzima, lakini pia kulingana na mfumo, kwa sababu ile timu ilikuwa inakatika sana. Kwa hiyo utakuta namba yake, kwani namba 6 yake alikuwa na mark ndio anarudi 5 ngapi? Yani alikuwa na stick uwanja mzima. Kwa hiyo yote ilimpelekea yeye kuchoka na kutokuwa na umakini kabisa katika swala la uchezaji katika uwanja huu kulingana na mfumo ambao alikuwa anacheza, kwamba ile namba yake kwa anategemea kucheza midfield kuungana naye namba 8 na 6 haikuwepo. Kwa hiyo alikuwa anacheza na mtu ambaye hakuwa na formula, alikuwa anacheza tu mradi. Lakini yote kwa yote kwamba awamu ijayo tutajipanga vizuri na tutapata wachezaji makini na tutapata ushindi kulingana.
Mwalimu, asante na hongera pia kwa pointi moja.
Asante.
Naam, ni head coach wa timu ya Dortmund akisema hayo aliyosema. Niwasihi tena kuwa hii ni Mkango Super Cup 2024. Mchezo ni ajira, michezo ni afya pia. Nyuma ya kamera ni Alpha Mtunga Vundum Finest kutoka hapa viwanja hivi vya shule ya msingi Pingo. Mimi ni Nasri Matingi Samzia Waradha. Kwa heri, kesho pia tukijaliwa tutakuwa Pingo. Bye bye.